Kwamba liwe liwalo, lazima rais aweze kuondoka. Wanasema kwamba walitaka ule mswada kuondolewa, umeondolewa, lakini sasa wanaimba nyimbo za kimapambano. Wanasema kwamba hiyo haitoshi, ni sharti rais aweze kuondoka pamoja na usimamizi wake wote waweze kuondoka mamlakani, ndipo watakuwa wanaridhika. Wanazungumzia hali ya maisha kuwa ngumu, wanasema kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, wanasema kwamba hali viwango vya ushuru vimeweza kupanda. Vijana hawa wanashikilia ganda moja la risasi. Hii imeweza kutumika tu muda mchache kutoka sasa, ambapo wale maafisa wa polisi walifika hapa baada ya vijana kuwatupia mawe, wakaamua kufyatua hewani ili kuweza kuwatawanya vijana hawa. Wameisha funga nyingi za barabara hapa, ishara tosha kwamba labda mapambano ya leo ni tofauti sana na jinsi tumekuwa tukishuhudia katika siku za hapo awalini. Kwa hivyo ni mambo jinsi tunavyoweza kufuatilia kwa karibu kutoka hapa, kuweza tu kufuatilia kuweza kujua wanasemaje, lakini nitapatia tu mtu mmoja wawili tuweze kusema nao. Lazima tuelewane, tuelewane kwanza. Hakuna kutumia lugha ya matusi hewani. Tuko moja kwa moja kutoka hapa katika roundabout ya Kisumu. Dakika moja, labda wameweza kukataa ule mswada wa fedha, mbona bado mko katika maandamano?
Ndio, mimi kwa majina naitwa Leonard Otieno, natoka sehemu za Gem Ramula huko Siaya County, na kwa sababu tumekuja maandamano ya leo ni hatutaki hiyo bill. Ruto alisema jana anarudisha bill huko parliament, na huko parliament ndio walipitisha hiyo kitu. Sasa hatuna hope kama itapitishwa bado, hatutaki.
Maafisa wa polisi hao wanakuja, ishara tosha kwamba lazima hawa vijana waweze kutawanywa kutoka hapa. Wanawarushia maafisa wa polisi mawe, japo maafisa wa polisi wanakuja. Gari lile unaloliona pale ni la maafisa wa usalama ambao wamekuwa wakija hapa na kufyatua hewani ili kuweza kuwatawanya vijana hawa. Wengi wanatembea na vile vitoza machozi ambavyo vimeshatupwa, ishara tosha kwamba labda hawajafurahishwa na jinsi vijana hawa wameweza kuandaa maandamano ya leo. Wameshawasha moto, wamefunga nyingi za barabara. Gari lile la polisi limeweza kuzuiliwa pale, haliwezi kupita kivyovyote vile. Kwa hivyo hili ndo hali ilivyo taswira katikati mwa jiji la Kisumu, lakini tutakuwa tunafuata kwa karibu kuweza kufuatilia kujua nini ambacho kinaendelea, kisha baadaye tutakuwa tunarejea kwako kuweza kukutaarifu kila tukio jinsi linavyotokea kutoka katikati mwa jiji la Kisumu. Yeri toka hapa moja kwa moja hadi kwako pale studioni.
Asante sana Bramwel Bwire kutoka katika kaunti ya Kisumu. Turudi hapa katikati ya jiji la Nairobi. Nataka nikupeleke katika uga wa Nyayo ambapo tayari tunaona vikosi vya maafisa vikikusanyika pale. Nataka tupate uhakika ni vikosi gani hasa hivi viko pale. Jeff Mogire yuko pale. Hivi ni vikosi gani ambavyo viko pale, ambapo vikosi hivi, magari haya ni vya ulinzi wa KDF ama ni polisi wa kawaida ambao ndio wako kwenye magari haya, Mogire?
Asante sana Yeri, ni dhahiri kwamba tuko katika uga wa Nyayo na maafisa wa jeshi la ulinzi, ikiwa ni jeshi la Kenya Army, majeshi ya ulinzi yanayopigana vita vya ardhini, wamewasili hapa muda mchache uliopita na tayari wameondoka kwenye magari yao ambayo yameleta hapa na wameingia kwenye magari ya vita tayari kwa ajili ya kujipanga kuondoka hapa. Ni kama wako tayari, unapoangalia wako tayari kuondoka, wanasubiri tu kuarifiwa kwamba mnakwenda wapi, mnaondoka, mnakwenda kufanya nini na mnaenda wapi. Na tunaarifiwa kwamba wanapoondoka hapa wanakwenda kuweka ulinzi kwenye majengo ya nchi, ya majengo ya serikali ambayo binafsi kama vile bunge, majengo makuu ya serikali ambayo yako katikati mwa jiji la Nairobi, ili waandamanaji wanapofika katikati mwa jiji la Nairobi wasije wakapotea ama wakaingia kwenye majumba hayo na wakasababisha uharibifu. Kwa hivyo tunasubiri kuona wataondoka vipi, manake wanavyokaa ni kana kwamba wamesubiri kuambiwa kwamba ondokeni. Kwa sasa wako tayari, wamevalia mavazi yao rasmi na wako na wamevaa mavazi ambayo ni ya kujikinga kutokana na madhara ambayo yanaweza kutokea wakati wa maandamano. Kwa hivyo tunasubiri kuona wataondokaje, lakini ni kwamba kwa muda mchache sana wamejiweka tayari na wameingia kwenye magari na ni kana kwamba wanajua wanachofanya kwa sasa. Na kwa hivyo baadhi yao nawaonya kwenye ua pale wakiwa wanaweka ulinzi, wakiwa wanaangalia kwamba wasije wakashambuliwa wakati wote kutoka sasa. Kwa hivyo wanahakikisha kwamba wako tayari kuhakikisha magari ambayo unayaona hapa ni magari tofauti Kuna magari ambayo ni ya kuenda kwa mwendo wa kasi kama hizi Land Cruiser unaziona hapa, hizi mbili, hizo ni za kuzunguka katikati mwa jiji kama wanaweka ulinzi na kuhakikisha kwamba wanapeleka maafisa wanaenda kuweka ulinzi kwenye majengo fulani kwa haraka, upesi, na kuhakikisha kwamba shughuli yao inakuwa pevu. Magari mengine unaona pale ni ya kujikinga, ni yale ya kufanya mashambulizi, si magari tu ya yanapoegeshwa mahali ni yanasubiri tu kufanya mashambulizi. Kwa hivyo ni baadhi ya kitengo kimoja tu cha jeshi kiko hapa na kinasubiri mwelekeo na maelekezo kutoka kwa wakubwa wao ili waondoke. Kwa hivyo tunasubiri kuona wataondoka kutoka hapo waende wapi na wana mipango ipi, manake tutajua tu wanapoondoka hapo wanaelekea wapi muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo kufikia sasa ni hayo tu Yeri kutoka hapa katika uga huu wa Nyayo, na tunasubiri tu kuona. Letu ni jicho tu, kwa sababu hatujui wanaenda wapi, lakini tunachojua ni kwamba majengo yote ya serikali katikati mwa jiji yatalindwa na majeshi ya ulinzi.
Na bila shaka vikosi hivyo vya jeshi vimejitokeza katikati ya jiji la Nairobi wakiwa wameegesha katika eneo lile la uga wa Nyayo wakisubiri kuelekea katika maeneo tofauti. Nataka tuelekee katikati mwa jiji la Nairobi karibu na majengo ya bunge ambapo mwanahabari wetu pia Jeff Kirui yuko katika eneo lile. Vikosi hivi vya jeshi ufahamu kwamba vilikuwa kulingana na mahakama vilikuwa vimesitishwa visitokeze, lakini tumeviona vimejitokeza. Katika majengo ya bunge hali iko vipi? Kwa sababu jana tuliona wanahabari wakikataza kwenda bungeni, Jeff Kirui. Leo hali iko vipi? Maanake wabunge jana wameidhinisha mswada wa kuwaruhusu majeshi waingie kuweka ulinzi humu nchini. Leo mumeruhusiwa kuingia bungeni ama hali ni ile ile tu, inabidi nyinyi wanahabari ambao ni wa siasa na wabunge muweze kuhudumu katika sehemu lingine?
Naam, Yeri, hapa tulipo sasa tuko kwenye barabara inayoelekea sehemu ya bunge, na kama unavyoona ni maafisa wa polisi ambao wameshika doria kwenye barabara hii, wanazuia, hakuna yeyote ambaye anakubaliwa ama anapewa fursa kuelekea upande wa bunge. Hata kama unavyoona saa hizi kufikia hapa, walikuwa wanatuambia kwamba haturuhusiwi kupita hapa, ila tunatekeleza majukumu yetu ya kuarifu wananchi kuhusiana na kile kinachoendelea katikati mwa jiji. Unaangalia kuna magari ambayo hayaruhusiwi kupita kwenye mzunguko huu kuelekea pale upande wa bunge, lakini hali ni shwari, hali ni tulivu katikati mwa jiji. Tumepita barabara ya Haile Selassie, tumepita barabara ya Mombasa Road, na hapo tu ni maafisa wa polisi ambao wamekita kambi, wameshika doria. Ukiangalia hapa ni kuelekea upande wa GPO, pahala ambapo siku ya Jumanne waandamanaji walikuwa wamekita kambi wakitaka kuelekea katika makao ama majengo ya bunge. Na ilivyo sasa ni kwamba raia wale ambao wanapita hapa wanaambiwa wapita wakienda, hakuna mkusanyiko wa watu ambao unaruhusiwa pahala hapa. Kumbuka kwamba hapo jana wasimamizi ama wakuu wa bunge walizuia wanahabari kuingia bungeni wakisema kwamba kutokana na uharibifu ambao ulishuhudiwa siku ya Jumanne baada ya waandamanaji kuvamia bunge, hawawezi ruhusu wanahabari kuingia pale. Na tuliona wakati huo kulikuwa na mjadala ambao ulikuwa unaendelea, ambao kinyume na inavyotarajiwa kila wakati ni kwamba jana hawakuwa wanapeperusha vikao vya bunge moja kwa moja, na ni pale ambapo walipitisha hoja ya kuwaleta maafisa wa ulinzi wa Kenya kuweza kusaidia maafisa wa polisi kuleta usalama kwenye maeneo ambayo yalishuhudia maandamano, maeneo kama vile Eldoret, ya Kericho, Migori, tuliona Kisumu pia kuna maandamano, Embu, na haya tu ni hata Nyeri pia tuliona kulikuwepo na maandamano, na kuweka kwenye gazeti rasmi la serikali kuwa maafisa wa ulinzi wa KDF waruhusiwe kusaidia na polisi ni kumaanisha kwamba miji hayo yote watashuhudia maafisa wa KDF ambao watasaidiana na polisi kudumisha amani. Kama unavyoona gari lile ambalo lina tuelekea hivi sasa ni mojawapo ya magari ambayo yalikuwa yanatumika sana kukabiliana na waandamanaji, na kiona kwamba ni wale maafisa ambao hawana sare za polisi, ni wale ambao wanaitwangwa ni vitengo vya kupambana na masala kama haya. Hapa ni eneo ambalo wiki jana ama si wiki jana, kunradhi, Jumanne waandamanaji walikuwa wamekita kambi pale walipovamia majengo ya bunge, lakini kufikia sasa hali ni shwari. Barabara ya bunge wameweka kuweka kizuizi, na ni wale ambao wanaruhusiwa kupita hapa tu, hakuna mkusanyiko wote ambao unaruhusiwa pahala hapa. Wanaambia kila mtu, ikiwa una shughuli katikati mwa jiji huwezi ruhusiwa Huwezi ruhusiwa kusimama hapa, lakini naona kuna baadhi ya wabunge pale ambao naona wanataka kutoa hotuba kwa wanahabari. Hatujui kama watapewa nafasi ama wataruhusiwa kuzungumza. Naona Stewart Madzayo ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti, pia yeye ni seneta wa Kilifi. Tutataka tu kupata haswa ni yapi ambayo anataka kuzungumzia, ikizingatiwa kwamba kulikuwa na hoja jana ya kuweza kuahirisha vikao vya bunge la Seneti, lakini hoja hiyo ambayo iliwasilishwa na kiongozi wa walio wengi ilifutiliwa mbali. Lakini ilivyo sasa, naona wanajiandaa tuweze kupata pia tusikie ni lipi ambalo wanataka kuambia taifa. Mheshimiwa Stewart Madzayo.
Yes. Ya, hapa. Ah. Mhm. Ah. Sawa. Mhm. Habari zenu? Yes. Mm.
Kila mtu anachukua.
Yeah, naona. Ah.
So Yeri, hali ndivyo ilivyo hapa sasa. Tuko nje ya makao ya bunge, haswa kwenye mzunguko wa barabara ya bunge, nje ya mkao wa Intercon. Hapa ndio tumeweza kuzuiliwa kwamba wabunge wanataka kuzungumza hapa kuhusiana na matukio ambayo tumeyashuhudia kote nchini. Kumbuka leo ilikuwa kwamba maandamanaji walikuwa wanasema kwamba ni Occupy State House. Hatujui kama itatimia, lakini kama tulivyoiona siku ya Jumanne walikuwa wamesema kwamba Occupy Parliament, na wakatimiza kuweza kufika katika makao ya bunge na wakaweza kutoa hoja kwenye mitandao ya kijamii. Tunasubiri hii leo kuona hali ilivyo, lakini kufikia sasa hali ni shwari, kinyume tulivyoshuhudia siku ya Jumanne. Tuweze kumsikiza tena Bwana Madzayo.
Kiongozi wa walio wachache ndani ya Senate. Yeah. Kitu cha kwanza nataka kusema